Maneno yao nimeyasikia, maneno yao. Maneno yao.
Kama mnaweza mkamrudisha Jaji Mkuu Willy Mutunga airport asije kuangalia kesi inaendaje, mmekwisha, mmekwisha.
Namwonea huruma sana Mama Samia Suluhu, naionea huruma sana hii Tanzania. Wanachocheza nacho bado hawakijui, na mwisho wa siku kitawaramba.
Sitaki mazoea kufuatiliwa na mnikome. Mashemeji wanafiki sana, wallahi mtadedi.
This has got to be the loudest shut up of shut ups in online banter history. So Watanzania kidogo waliona wamefika umri, wakaamua kuambia Wakenya, acheni kuingilia mambo yetu. Sisi Watanzania mkichoka na kwenyu msije kwetu. And Kenyans were just watching. And guess what? They wake up in the morning and the X account of their police force is gone. And guess what those who took control posted? Bwana wanasema mama ameaga dunia bwana. Mwijaku, tulieni. Yani mi sijui niwaambie vipi ndugu zangu wa Tanzania. Yani achaneni tu na ndugu zangu wa Kenya. Hawa hawana huruma. Hawa watawamaliza. Hawa watashuka na nyinyi.
Yaani Watanzania mlijiona tu mmefikia umri tu ya kubishana na Wakenya. Hati mnaambia Wakenya mkiona mmechoka na kwenu mkae huko msikuje Tanzania. Bi Suluhu, mambo namna gani? Eh? Umeamuka asubuhi ukapata X account ya polisi yako imefanyiwa nini? Usicheze na Wakenya. They are called online buddies and they are not good people. Kenyans, don't joke with Kenyans, Suluhu. Sasa next ni wewe. You are the target. Venye umefanyia Martha Karua, I will tell you for sure, Bana Suluhu, Bi Suluhu, you will pay. You will pay for arresting and detaining Martha Karua.
Welcome to part infinity of Kenya is not a real place. So, after Samia Suluhu issued a thorough or a dire warning to Kenyans, Wakenya wakasema say no more. You know what? Tunakuja huko. Eh? Wakaenda wakahack Police Force X account ya Tanzania, wakaitana kwa Police Force X account yao, waka hold a meeting kudiscuss matters affecting the affairs of Tanzania kwa X account ya polisi wao. Na wakasema say no more. You want an online war? Sawa, we'll give you. We'll give you that. Kenya is not a real place. Eh? And let the war begin. Who will win? Let's watch.
My people, Watanzania tuliwaambia wachaneni na Wakenya. Ni nini hiyo nasikia about the hacking? Police account imefanya nini? Na mlikuwa mna play hard to get. Huh? Ni tuliwaambia the war that you are trying to raise, it can never be successful. Watanzania, play low bana. Play with your class. Go with your standards. Anyway, twende nalo. Yeah, munacheza na Kenya, itawaboboa. Anyway, aluta, I just love what I'm seeing.
Sitaki mazoea kufuatiliwa na mnikome. Mashemeji wanafiki sana, wallahi mtadedi.
The official X account of the Tanzanian police has been compromised. It has been hacked. Kwani Watanzania walitumia Mbagala kama password? Ndio swali linaulizwa. Now, there had been some fake news about the demise of the head of state of Tanzania being posted on the official Tanzanian police X or the Twitter account.
That's the breaking news.
Sasa nyinyi wa Tanzania niliwaambia jana hamjatosha mboga hamsikii. Mama na yeye yule Samia sijui ndo suluhu laana na ana suluhisho. Akaenda kwa media akasema eti kwamba hataki Wakenya Tanzania ambao wameharibu kwao. Guess what? Leo asubuhi nikiamka namna hivi, trending news ni kwamba account ya polisi wa Tanzania imehackiwa. Wakenya wameenda wakahack account ya polisi ya Tanzania, alafu wakapost mama amefariki. Yani Mama Samia, yani jeshi la polisi wa Tanzania account yao ya X imehackiwa na wakapost kwamba mama ameifariki dunia. Yule mama yule wenu yule dikteta Haiti amefariki dunia. Sasa ambia kina Mwijaku, ambia wale TikTokers wa Tanzania, Kenya sio rika yenu, tafuteni rika yenu, pengine mcheze na hawa wa Uganda ama kule chini kule kwenu wale wa Msumbiji, Mozambique pale chini, lakini sio Kenya. Kenya unaweza kuta kwamba hata wameiba pesa yenu yote kwa account na hakuna kitu mtafanya.
We, Tanzania government is blaming Kenya for hacking the police account. So, sijui kama umesikia hii story ya account ya polisi ya Tanzania yenye iko over 500,000 nini 500,000 followers imehackiwa na mtu akaandika kwa hiyo account kwamba nani Suluhu Hassan, huyu Samia Suluhu Hassan, president wa Tanzania, amekufa ama ameaga dunia, amekufa. So saizi serikali ya Tanzania ina blame wa Kenya kwa sababu wanaona ni kama ni Wakenya wamehack hiyo system na kuandika vitu kama hiyo. Hii ni baada ya kuingilia kina Martha Karua na kuwadeport.
Martha Karua yule wakili wa Kenya ni mtu pekee ambaye amekuja kuonesha kuwa vita ya mtandaoni ya Kenya na Tanzania ni real. Ni mtu pekee ambaye amekuja kuonesha kuwa Tanzania na Kenya kwenye mitandaoni yani wanachukiana kweli. Kipindi hiki Martha Karua amekamatwa Tanzania, sijui amerudishwa Kenya, I don't know, sijajua. Mizozo ambayo inatokea mitandaoni sio mchezo. Si mchezo. Yaani kama wewe mtu ni tetele na mtandaoni usiingie. Usiingie kwa sababu vitu ambavyo utakuja kukutana navyo ni vitu vizito ambavyo vinaumiza moyo kabisa. Vinaumiza ga. Kenya vitu ambavyo wanaandika, vitu ambavyo wanaongea, Watanzania vitu ambavyo wanajibu, vitu ambavyo nao wanaviandika, wa wa wa. Tena isitoshe, kuna Wakenya ambao wanasapoti Martha Karua akamatwe Tanzania, wengine wanasema eti aende akalime kabisa bila kupewa hata chakula wala maji, afu ndo arudishwe ili ajue Tanzania sio Kenya. Kuna Watanzania wanamtaka Tundu Lissu na wanamtaka Martha Karua aachiwe arudishwe Kenya. Sasa hiyo vita ambayo inaendelea huko mtandaoni, ukitaka kutetea sijui Tanzania, kuna Watanzania ambao hawakutaki nao wanataka Martha Karua, wanasapoti wa Kenya. Kuna Mkenya akitaka kutetea wa Kenya, nao kuna Wakenya kule hawamtaki Martha Karua, nao wanataka abaki huku huku akalimishwe maisha. Sasa guys, chuki iliyopo kwenye mtandao kati ya Tanzania na Kenya ni real, ni real na ni nzito nzito. Mimi nilikuwa naichukulia poa, ni vita nzito ga.
Kosa kurudi.
By the way.
Lakini jameni Tanzania hata nyinyi pia. Ati sasa surely wacheni US watu deport bwana. Wacheni US watu deport, sio nyinyi. Wala wadau kaka sasa muziki wenu jamani sasa. Masela mnatudipoti, washikaji muziki wenu nani ataushikilia jameni?
Wadau na washikadau. Masela inakuwaje bana mnatudipoti?
Mnatudipoti jamani. Eti kisa maana kwamba Tundu Lissu sasa kesi yake sasa.
Tundu Lissu wa
Jamani Tanzania jamani, Chadema isifanye tuwe maasili jamani wenzetu Tanzania.
Hii ni kadi nyekundu. Hii ni kadi nyekundu.
Tuwaomba tu. Hata nyinyi mnajua jamani, hata kwa map mko chini yetu jamani.
Ona, wewe Triki, kumbuka na
Let me tell you something. Sikuwahi kuwaza kwenye maisha yangu nitakuja kusema Tanzania ina rais mbovu zaidi ya Magufuli. Sikuwahi kuwaza. But today I will say Samia ni mbovu, ni mbaya zaidi ya Magufuli. And I'll tell you why. Nitakupa sababu why. Kama mnakumbuka, kama nyinyi wa Tanzania mnakumbuka, kitu ambacho mimi nilikichukia kwa Magufuli, haikuwa sijui utendaji kazi, haikuwa sijui vitu vidogo vidogo, ilikuwa ni ukatili. Ilikuwa ni ukatili wake kwa watu wanaompinga na wapinzani. Hiyo ndio ilikuwa issue yangu kwa Magufuli. Kama mnakumbuka, hiyo ndio issue nilikuwa nampiga Magufuli every time. Lakini kuna vitu Magufuli alifanya ambacho hakuna rais Tanzania aliweza kukifanya. Na hicho kitu ilikuwa ni kuondoa rushwa au kuipunguza kwa yani sehemu kubwa, kuondoa ufisadi au kuupunguza kwa sehemu kubwa, au kuleta ile woga kwa viongozi and stuff, kitu ambacho hakiweza kufanyika. Sasa Samia anaendeleza ule ukatili wa Magufuli, anauendeleza na kau up a notch, kauongeza ule ukatili wa Magufuli, alafu rushwa imerudi, ufisadi umerudi, yani ule ushenzi wote ambao watu walichukia kipindi cha JK umerudi full force. After kumuonesha, after kaona na nchi nzima imeona viongozi wake aliowateua ufisadi wanaofanya, wana mabilioni na mabilioni ya kununua viwanja. Haja address hiyo issue, kakimbilia kwenye amani. Alafu ni kitu ambacho yani hata mimi mwenyewe nilishakijua. Yani hiyo ndio response iliyobaki kwa CCM na kwa serikali ya Tanzania kwa kila kitu ni amani. Amani. Yani wanatupreachia amani ili sisi tutulie, wao waendelee kula nchi. Amani ndio kitu pekee sasa hivi ambacho kinawawezesha CCM kuendelea kufanya ufisadi, kuendelea kufanya chochote wanachokitaka, ni kuwaambia wananchi amani.
Oya, vipi kiongozi?
Safi.
Nauliza, mama yupo?
Aha. Mama yupo ndani huko.
Sisi ni majenzi kutoka Kenya, tumekuja hapa kwa koti.
Aha.
Maraga amefika?
Mwatakaje kwani?
Kuna hii kesi ya Tundu Lissu tumekuja kuingililia, tunasema kama Watanzania hawataki kuvote kambi upinzani, sisi tutavote.
Ah.
Tutavoti.
Tumetoka Uganda.
Tutavoti. Sisi
Tumeona tukitoka Uganda tupitie hapa before tuende Kenya.
fence kama hizi sisi tunapita.
Tunapita.
Ngoja niwaulize, mbona mna viatu?
Viatu?
Viatu sisi tunarusha, mama anajua mambo yetu.
Mambo yetu haya. Kidogo nionyeshe mwenye aliambia Martha Karua jana asiingie Tanzania. Nataka nimjue.
Yu wapi?
Ndo mmekuja na viatu sasa.
Sisi tunarusha mambo zetu
Mbona anakaa huyo mwenye ako nyuma yako huyo?
Ni nani? Ama ni wewe?
Mwatakaje kwani?
Kiongozi ni wewe?
Nani alirusha huyo?
Ha?
Tumetenga.
Ah, sio mimi.
Ni wewe? Asi wewe.
Na tukiendelea kukuwa distracted huku nje, tukumbushane kuna discussion ya extension ya term limits from the initial 5 to 7 years, something that has never been done, something that has never even been heard before, but it's there, it's in discussion. Tusisahau.
My people, unaingia quiver alafu unaletewa one time kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint, and this is the reason as to why I just love my country Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.